Tutam haiombwi, tutam inakuja kwa matendo. First term utakuja kutuambia nitafanya hiki na hiki, lakini second term ni ile manifesto yako ikuombee kura.
Mimi sijui kama mtu aliunganisha hii video ataenda mbinguni. Sababu the person that mixed these videos, the video of the difference between Rachel Ruto and Margaret Kenyatta.
Support our collective pledge of the elimination of mother-to-child transmission of HIV, as well as other campaigns that OAFLA has prioritized, such as ending child marriage and female genital mutilation.
Several months later.
Boko zentere bakazentere boko zentere bakakantoro boko.
Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Now, fellow Kenyans, truth of the matter is this. You know, sometimes I look at the people that are supposed to take us to Singapore, and I ask myself that kama ni hawa ndio watu ambao wanapaswa kutupeleka Singapore, basi bila shaka tutafika lini? When will we get to Singapore if these are the people that are supposed to take us to Singapore? And you know, hii mambo ya sexual immorality within our politicians, it's something that is rampant. It's something that is growing day by day. And you keep on wondering or you keep on asking yourself ya kwamba kwani hao watu kuna kitu ambacho waliweka agano na miungu yao ama waliweka agano na nini kwamba they will be doing this sexual harassment, these sexual things in public na watu hawataongea. Now, Mathira, a member of parliament, was spotted dancing in public. And this is how they were dancing. I don't know ilikuwa competition ya bibi na bwana. I really don't understand. I completely don't understand. Just watch this.
Nipeleke huyu nyumbani nisipeleke? Nipeleke huyu nyumbani nisipeleke? Si malipo ni hapa hapa duniani? Malipo ni wapi? Malipo ni wapi? Malipo ni wapi? Si malipo ni hapa duniani? Wacha nione tutam ya William Ruto, tutam, tutam, tutam. Sasa huyu aendee nguo, si ndio? Aendee manguo. Niende na yeye Mathira? Niende na yeye, nisiende na yeye? Niende na yeye? Niende na yeye? Na hii ni kadi. Hebu angalia. Nimpe 10,000 aendee manguo, twende Mathira. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Now, I want you to tell me, you as a Kenyan, you as a person, I want you to tell me that after watching that video, what comes into your mind? No, tuongee tu kule. Now, what comes into your mind after watching that video? Are you seeing something different from what I'm seeing? Or mimi ndo pengine wanasema kwa pengine mimi ndo niko jaba, mimi ndo niko zangu. Ama tutasemaje? Because literally, you know, these issues, these things happen. They keep on happening, they'll keep on happening. But then now, what matters or what we see out is, how are we perceiving this thing? Like, these leaders, these are the leaders that keeps on doing these things. You understand? And then watu wananyamaza tu, hakuna kitu ambacho kitaendelea, hakuna mtu ambaye ataongea, hakuna mtu ambaye atasema ni kana kwamba hizi vitu ni mbaya. That is it. Na kwa nini kitu inakuwaga tu na, let me just say this. Why is it that this thing inakuwaga tu mostly na the Kikuyu women?
No, tuongee tu kweli. Kwa nini nakuwaga mostly na Kikuyu women that are in leadership? Angalia mtu kama Sabina Chege. The same same scenario. Karen Nyamu, the same same thing. Aya, angalia huyu sasa au wengine sasa. Na Makiu hawa ni watu ambao wako na familia. They have their husbands, but I look at how they are behaving. They're doing this in the public domain. After doing this in the public domain, they expect other people to respect them. Unajua watu wanadhaniga kwamba watu wakikushangilia ukifanya kitu kibaya ama ukimisbehave wanakupenda. Kuna wenye watu wanakuangalia na wanasema wewe ni mjinga sana. Wanakuangalia wanasema, "Ah, huyu ni mjinga." You don't understand anything. The second story of the day is about Kithure Kindiki. Kithure Kindiki is saying that one term is not constitutional. Like the constitution, those who are singing one term, they've not read the constitution, they don't understand what the constitution says. Like according to Kithure Kindiki, Kithure Kindiki is saying that constitution talks about two term, that every president must rule two term.
Hakuna kitu kama one term kwa katiba. Ule mtu anasema one term hajasoma katiba. Katiba imesema two, katiba imesema two. Term ya kwanza ni ya kuleta programs na kuleta policies na kuleta marekebisho na kuleta ile miradi ambayo inaambatana na ruwaza ya huyo kiongozi. Term ya pili ni ya kukamilisha. Anybody speaking about two term must know they are undermining the constitution of Kenya. Kwa sababu katiba imesema term ni ngapi? Term ni ngapi? Kwanza hii two term imeanza juzi. Katika katiba ya zamani hakukuwa hata na limit. Ndio uliona ule mzee alikuwa hapa 24 years. Moi karibu akuwe long term. Lakini sasa tuko na katiba ambaye tunaheshimu. Lakini hiyo katiba imetuambia hakuna rais, kulingana na katiba, hakuna rais anaweza kuanzisha na kukamilisha mambo ya maendeleo ya nchi na miaka 5. Ikasema kuwe na two term.
Kwamba wewe ukizungumza kuhusu one term, that is yours. Yeye anajua two term. That is it. Can you listen to Kithure Kindiki? Sasa nina swali tu. Ati constitution inakubali two term. Hiyo ni constitution ya William Ruto na Kithure Kindiki ama ni Kenyan 2010 constitution that does not allow any president to rule for one term? Ya kwamba kila rais anapaswa kuenda miaka 10. Unasikia anasema kwamba first term ni mambo ya kupanga panga kazi. Hata kama ni kupanga kazi bwana, mmepanga kazi ya kutosha. Kazi ambazo mmepanga hata mkipewa. I remember Raila Odinga said that even if you give William Ruto, was it 50 years or 100 years, he will not do anything. And it is true. Saa hizi hata tuseme kwamba okay, William Ruto tunaenda kukupea miaka zingine 5. In fact, hiyo miaka ingine 5 ndio itakuwa worse than this. How many things have been promised by the president he has never achieved any? He keeps on talking about 6 months in the next, so tunakuwaga tu kwa 6 months, 6 months, 6 months, 6 months. Hiyo 6 months never comes to an end. It never ends. Hiyo 6 months huwa haishi. Unaelewa? Hiyo 6 months huwa haishi. And that is it. That is it. Actually, that is it. Inakuwaga tu that 6 months, 6 months, 6 months, 6 months. I don't know. I don't know whether you're getting anything. I don't know whether you're trying to understand what I'm saying. Inakuwaga tu hapo. It's normally 6 months. In the next 6 months, in the next 6 months, in the next 6 months. The last story of the day is about Sabina Chege, though I was about AISHA JUMA. Though this one we are going to talk about in the next video. He's saying that ukizungumza kuhusu two term, in fact, you should not ask for two term. Your work is supposed to give you that two term that you're requesting for.
Tutam haiombwi, tutam inakuja kwa matendo. First term utakuja kutuambia nitafanya hiki na hiki, lakini second term ni ile manifesto yako ikuombee kura. Nyimu za kwenda sita tutam kana cho kimwenga cha mushindo viliana vimala viendezi.
Don't insist on two term, yet kazi yako haiendani na kile ambacho unaomba. That is just my opinion. That is my thought. Let me know what you think in the comment section, please. And let us meet in the next video if it is possible. I've been your host, Boniface Owino. Bingo.